Tumekutana tena hapa katika simulizi yetu hii nzuri ya Nilirithi Uchawi katika sehemu ya tatu, ambapo katika sehemu ya pili tuliona Nelia akiwa amejipenyeza kwenda kuaga mwili wa marehemu wa kaka yake na ambapo hakuruhusiwa kwenda. Lakini pia alivyoenda kuaga ule mwili aligundua kabisa ni kaka yake. Lakini katika kipande cha kwanza tuliona anamwona kaka yake kabebwa na watu na kapelekwa mahali kusikojulikana. Je, ni Damino mwenyewe? Twende sambamba katika kipande hiki cha tatu ili tupate kujua mengi zaidi. Basi ili kujihakikishia wanakijiji wakiwa wamepanga mstari kwa ajili ya kupita kuaga mwili wa marehemu, hata mimi nilijipenyeza kijanja kwenye mstari wa kwenda kumuona marehemu. Alikuwa ni kaka Fagida mwenyewe akiwa ndani ya jeneza. Hakika niliona ni maajabu saba ya dunia. Nilijiuliza yule aliyechukuliwa usiku ni nani, ila sikupata majibu ya haraka haraka. Basi kuna jamaa aliniona nikiwa nimejichanganya na watu. Kwa hasira yule jamaa alinisukuma kwa nguvu. Nakumbuka alikuwa ni mchezaji mpira. Pia alikuwa rafiki yake na kaka Fagida. Baada ya yule jamaa kunisukuma, umati mzima ulinizomea, yaani nilijiona kama kituko. Hakika siku hiyo nililia mno. Yaani nilijikuta kila nikitaka kueleza, kujitetea kwamba mimi sihusiki, basi sauti yangu haitoki na mdomo unakuwa mzito sana. Nilitoka pale nyumbani kwa machungu, nilienda mpaka shambani kwetu. Nilienda chini ya mti na kukaa pale. Siku hiyo mawazo ya kila aina yalinipitia. Nilitamani nikimbie na kutoroka pale kijijini kuelekea mjini. Ila nilikuwa sina hata shilingi 10. Pia hata huko mjini sikuelewa naenda kufikia kwa nani. Siku hiyo ilipita, nililala kule kule shambani kwa sababu kulikuwa na vile vihema ambavyo tulikuwa tunavijenga tukiwa shambani kwa ajili ya kupumzika na kujikinga endapo mvua itatukuta shambani. Kulipokucha nilirudi nyumbani nikiwa naamini hasira zitakuwa zimepungua na nilikuwa na njaa kweli kweli. Ila baada ya kufika nyumbani bado nilionekana kituko. Yaani baba ndo alikuwa hataki kabisa kuniona mbele ya macho yake. Kitu cha kuchekesha na kushangaza, yule yule mbaya wa familia, yani mama mdogo Fauzia, ndo alikuwa ananitetea mbele ya baba na kuniombea msamaha. Sikuelewa anafanya vile kwa unafiki au alikuwa anamaanisha. Kiukweli aliponiombea msamaha kwa baba, mpaka niliona baba ameanza kupunguza hasira na mimi. Wiki moja ilipita nikiwa naishi kwa kusimangwa na kusemwa pale nyumbani, haswa baba na kaka Damino. Ndio walikuwa wanasema mno na walionekana hawaliziki na mimi kuendelea kukaa pale nyumbani. Sema mama mdogo Fauzia alipokuwa anakazia swala hilo, mpaka mimi naendelea kukaa pale nyumbani. Siku zilizidi kusogea, hatimaye miezi kama 5 ilipita na swala la kifo cha kaka Fagida lilisahaulika na hasira za baba zilikuwa zishapotea, japokuwa alikuwa hanipendi kama watoto wake. Nakumbuka ilikuwa kipindi cha palizi na msimu huo tulikuwa tumelima mahindi ya kutosha. Pia tulikuwa tumelima soya kwa wingi. Ilikuwa ni siku ambayo kijiji cha pili kulikuwa na mnada. Pia kuachana na mnada kijiji cha pili kulikuwa na mechi ya mpira wa mguu, ikiwa ni timu za vijiji vya jirani viwili vikiwa vinacheza. Siku hiyo baba na mama mdogo Fauzia waliaga huku wakiwa wanaelekea mnadani kuuza ng'ombe kama watatu hivi, lengo likiwa ni kununua mbolea kwa ajili ya kuzuia mazao. Na baba akiwa anaondoka alituachia maagizo mimi na kaka Damino. Damino, wewe na Fauzia mtaenda kwenye shamba la kule bondeni. Maliza kupalilia ile sehemu iliyobaki ili kesho tukifanikiwa kupata mbolea tuanze kuweka. Sasa nyie msiende, mtanijua mimi ni nani. Nendeni huko mnadani. Sasa ndo tutajuana hiyo baadaye vizuri. Hayo yalikuwa ni maagizo ya baba akiwa anaondoka na mkewe kwenda mnadani. Mimi niliona ni sawa tu kwa sababu nilikuwa sina hata ratiba ya kwenda huko mnadani. Ila kaka Damino alionekana kutofurahishwa kabisa na kitendo cha kuambiwa kutoenda jioni kupalilia shamba.
Masaa yalisogea, baba na mama mdogo walienda mnadani na ng'ombe. Hazikupita dakika hata 10, nilimuona kaka naye akitoka pale nyumbani. Sikutaka kuuliza kwa sababu mazoea na kaka Damino yalikuwa yamepungua mno tangia sakata la kifo cha kaka Fagida. Ilipofika saa 10 jioni, mimi nilichukua jembe na kuelekea shambani, huku nikimwacha mdogo wangu Palin pale nyumbani akiwa anaendelea na shughuli ndogo ndogo, maana yeye alikuwa bado hajafikia umri wa kuanza kwenda shambani. Siku hiyo nililima mpaka kwapa zilianza kuniuma, na sikumuona kaka Damino kabisa kuja pale shambani. Kutokana na ukubwa wa eneo ambalo lilitakiwa tumalizie, nilishindwa kumaliza. Nilirudi saa 1 nyumbani huku kipolo cha Damino kikiwa kimesalia. Nilifika nyumbani nikamkuta Damino na mdogo wangu Palin wakiwa wametulia, huku Palin akiwa anakula mandazi na meno yote yakiwa nje. Nilishangaa, kweli Damino kumnunulia Palin mandazi? Maana alikuwa mgumu mno na pesa zake. Masaa yalisogea na mimi nilioga na kuingia jikoni. Ila nikiwa jikoni mida ya saa 2 nilisikia baba akiwa anaita nje kwa hasira. Damino, Nelia, njoo hapa haraka nje. Baba aliita kwa sauti ya ukali mno. Basi mimi na Damino tuliendelea nje kusikiliza wito wa baba. Wakati narudi mnadani, nimepitia njia ya kule bondeni. Nimekuta shamba halijamalizwa kulimwa. Ebu niambie, kwa nini mmeshindwa kumaliza sehemu ndogo kama ile watu wawili? Baba akiwa anaonekana kapiga pombe, aliuliza kwa ukali, huku mama mdogo akiwa pembeni yake, akiwa anamwaya mwaya tu na tabasamu. Nikiwa nataka kujieleza, nilimuona Damino akiwa wa kwanza kutoa maelezo mbele ya baba. Baba, mi nilienda peke yangu, Neli hajaenda, alikuwa mnadani. Damino akiwa serious alidanganya mbele ya baba. Nikiwa nataka kujitetea na kumwambia mimi ndo nimeenda, Damino hajaenda, nilikula bonge ya kofi zito. Baba, mimi nimeenda, Damino alikuwa mnadani, muulize Palin baba. Basi nikiwa naugulia maumivu, niliongea haraka haraka. Yaani kitendo cha kusema wamuulize Palin ni kama nilijichanganya mwenyewe. Sikujua kama Palin tayari alishapangwa na kaka Damino. Baada ya Palin kufika akiwa na sura ya kumaanisha, alithibitisha kwamba Damino alienda shambani, mimi nilikuwa mnadani. Hakika siku hiyo nilipigwa kipigo kikali mno. Haja zote mbili zilinitoka kwa mapigo. Kama unataka kuendelea kuishi hapa nyumbani, ile sehemu imaliziwe. Yaani kufika saa 12 asubuhi pawe pameisha. Utajua mwenyewe unalima saa ngapi. Mpuuzi wewe. Unaacha kwenda shambani unaenda kurukaruka mnadani. Baba akiwa na hasira zilizochangamana na pombe, aliongea kwa sauti ya ukali. Yaani hata ndani sikuruhusiwa tena kuingia tena kwa muda ule. Kiukweli niliumia mno kwa uongo ule wa Damino. Yaani nilimwangalia kwa jicho baya mno, ila sikupata majibu. Ikiwa ni saa 2 na madakika kuelekea saa 3, nilibeba jembe na kuanza kushuka bondeni. Yaani nilikuwa kama mchawi hivi. Hata baadhi ya watu ambao nilikutana nao kwa usiku ule waliniangalia kwa jicho la tofauti mno. Nilianza kulima mida ya saa 3 usiku. Nilijikaza mno na ilipofika saa 6 na madakika usiku ndo nilimaliza kulima. Yaani nilikuwa kama mchawi hivi. Kutokana na kwamba ulikuwa usiku, nilijikuta nimekata mahindi mengi mno. Ila kwa kuwa usiku ule sikuona kama nimekata mahindi. Nilirudi nyumbani nikiwa sina woga wowote. Baada ya kufika nyumbani niliamua kulala jikoni mpaka asubuhi. Asubuhi ile bahati mbaya baba hakwenda kufuata mbolea kwenye ofisi ya kijiji ambako ndo walikuwa wanachukulia. Kwa hiyo hatukwenda shambani na nilitoa tu maelezo kwamba nimemaliza kupalilia, huku baba akiahidi kwenda kuangalia mchana kama kweli. Masaa yalizidi kusogea. Mchana nikiwa nimekaa nje nilimuona baba akiwa anafika pale nyumbani, huku kabeba mahindi yaliyokatwa mkononi, na kwa sura ilivyokuwa tu inaonekana nilijua kazi ipo. Nilishangaa, Baba aliniangalia kwa hasira na kusikitika, wala hakunigusa hata kidogo. Baada ya hapo alinitupia yale mahindi kwenye zizi na kuingia ndani. Hazikupita hata dakika mbili, nilisikia sauti ya ukali ikiwa inatokea ndani, na ikiwa ni sauti ya mimi kuitwa. Nelia, embu njoo naomba. Niambie mtu aliyeingia chumbani na kuchukua pesa zangu chini ya kitanda ni nani? Hilo lilikuwa ni swali ambalo lilinifanya mimi nishangae mno. Nilijibu kwamba sijui, na ndo ulikuwa ukweli kwamba sijui. Hazikupita dakika hata mbili, mama mdogo naye alifika pale nyumbani akiwa ametoka kisimani. Basi baada ya baba kuona hapati majibu ya kueleweka, alianza kukagua kwenye chumba changu, mimi na Pauline. Alitafuta kila kona, hakuzipata zile pesa. Alihamia kwenye chumba cha Damino. Alitafuta zile pesa, bahati nzuri alizipata zikiwa chini ya kilago. Na zilikuwa ni pesa ambazo baba aliuza ng'ombe kwa ajili ya mbolea. Baba alikasirika mno na kunilalamikia mno. Na muda huo Damino alikuwa hayupo. Masaa yalizidi kusogea, hatimaye jioni ilifika. Ilikuwa ni siku ya machungu tena kwangu na siku ya kukumbuka kwa mara nyingine. Nakumbuka ilikuwa jioni ya mida ya saa 1 na kaka Damino alirudi akiwa ametoka uwanjani. Baada ya kufika tu pale nyumbani, aliitwa mara moja na mama jikoni. Sikusikia ni maneno gani aliambiwa, ila baada ya kutoka mule jikoni alikuja pale nje ambapo mimi nilikuwa nimekaa nacheza na Pauline. Nelia, naona sasa tumeanza kuzoeana. Yaani unaiba pesa alafu unaniwekea chumbani kwangu ili nionekane mimi mwizi, sio? Damino jicho likiwa limemtoka, aliniuliza swali ambalo lilinifanya nimjibu kwa hasira, maana bado nilikuwa na hasira ya jana yake ya kunisingizia kwamba sijaenda shambani. Majibu yangu yalimfanya Damino anikwide gauni langu kwa hasira na nguvu, huku lengo lake likiwa ni kutaka kunipiga. Sikutaka kuonekana mnyonge, nilijitetea kadri ya uwezo wangu ulipoishia. Ila sikuelewa imekuwaje nikiwa na palangana na kaka Damino. Nilimuona akishika kichwa chake na kudondoka chini, huku damu zikiwa zinamtoka mdomoni. Kwanza nilishika kichwa nikiwa natetemeka na kuogopa mno, maana mimi sikuelewa imekaaje. Bahati mbaya, baba ndo alikuwa anafika kutoka kilabuni. Muda huo Pauline alikuwa akikimbia kumuita mama jikoni. Nelia, ilikuwa ni sauti ya baba. Aliniita kwa mshangao huku akishika kichwa. Kwa muda huo nilikuwa kama nimepigwa na kitu kizito kichwani. Baba alimkimbilia Damino pale chini, na muda ule ule mama alitoka jikoni na kuja pale nje, huku naye akionekana kupigwa na mshangao. Baada ya baba kumgeuza geuza Damino pale chini, nilisikia akitoa sauti nzito ya kilio ikiwa inaakisi maumivu mazito ndani ya moyo wake. Kwanza mimi nilikuwa bado nipo kwenye mshangao, yaani nilikuwa nimeganda kama ndo napigwa picha hivi. Baba aliinuka na kuniangalia kwa jicho baya mno, huku mwili mzima ukiwa unatetemeka. Nelia, umeua tena? Jamani we mtoto una nini? Nilimsikia mama mdogo akiwa anaongea kwa sauti ya kilio. Kwanza mimi sikuelewa nimeuaje, maana nilikuwa hata sijarusha ngumi yoyote. Zaidi zaidi ilikuwa ni kusukumana mimi na kaka. Baba uvumilivu ulimshinda, alianza kulia kwa sauti nzito na kubwa ambayo ilifanya baadhi ya majirani kuja pale nyumbani kushuhudia kipi kimetokea. Baada ya majirani wale kukuta walichokuta na kusimuliwa mkasa ulivyotokea, walinikamata na kunifunga kamba. Yaani walikuwa wanapigana hapa nje. Sijui Neli akatumia kitu gani, kambonda nacho mwenzake kichwani, na ndo hiyo hali imetokea. Hayo ndo maelezo ambayo mama mdogo aliyatoa. Yaani alikuwa anaeleza kama kaona hivi wakati alikuwa jikoni. Nilimuona mdogo wangu Pauline anataka kuelezea ukweli, ila nilimuona tu anatetemeka mdomo na kuonyesha ishara. Mpaka hapo niligundua naye kakumbwa na hali ambayo huwaga inanikumba mimi. Pia hata mimi nilijitutumua pale nilipokuwa nimefungwa na kutaka kutoa maelezo.
Namna nilivyotoa mdomo wangu ulikuwa mzito haswa, yaani nilishindwa kutoa maelezo kuhusu juu ya kile kilichotokea. Bado hatujafikia kwenye utamu wenyewe. Je, ni kipi kitafuatia kwa binti Nelia, ambapo tunajua alisingiziwa kumuua kaka yake kwa mara ya kwanza, lakini pia tena kile kile kitendo kimemtokea hapa, ambapo tunaona tena kamuua kaka yake wa pili ambaye ni Damino. Na haya yote tunaona kama vile ni mipango inachezwa. Je, ni kweli mamake mdogo ama mamake wa kambo yeye ndio yuko nyuma ya haya yote yanayotokea? Nikusihi tu usiache kufuatilia sehemu ya 4 katika simulizi yetu hii nzuri ya Nilirithi Uchawi ili ujue ni nini kitaendelea baada ya Nelia kufungwa kamba na wanakijiji kujua je, ni hasa yeye ndio muuaji na nini kilichotokea mpaka kupelekea kumuua kaka yake Damino. Jina langu ni Matilda Baitazal, lakini pia nikukumbushe usisahau kusubscribe Mr. Love Simulizi ili uwe mwanafamilia bora kabisa na ili uwe unapata simulizi zetu nzuri zitakazokuwa zinatumwa hapo. Asante na kwa heri.